Dereva mwanamke aligundua kuwa basi bado haliwezi kuwaka na kiovi chekundu kilikuwa kinaingia kutoka nje ya basi. Licha ya kuwa tayari wanawake wawili wajawazito walikuwa wametupwa nje, ukungu mzito mbele haukuondoka. Dereva alianza kushuku bado kuna wanawake wengine wajawazito ndani ya basi. Abiria walikasirika sana, wakidhani dereva anacheza nao tu. Hawakuamini kuwa kuna wajawazito wengi kiasi hicho ndani ya basi. Lakini dereva aliendelea kuwaonya kuwa kama wajawazito waliokiuka sheria hawatotupwa nje, wote watakufa. Wakati huo walikuwa wamebaki wanawake wawili tu, na mwanamume mmoja aliamini mke wake wala mama yake si wajawazito. Ghafla, mzimu wa mwanamke aliyevaa nguo nyekundu akaingia ndani ya basi. Watu wote wakaogopa na kujaribu kumkwepa. Katika vurugu hiyo, mama mkwe alimvuta mkwe wake mbele ili ajifiche nyuma yake, jambo lililosababisha ugomvi mkubwa kati yao. Mwanamke alimshutumu kwa kuwa na moyo mbaya, lakini mama mkwe akasema bila mke mwanamume anaweza kupata mwingine, lakini bila mama hawezi kumpata tena. Muda huo milango ya basi ilijifunga yenyewe na kiovi cheusi kikaanza kuingia kupitia madirishani. Hofu ikaongezeka zaidi. Dereva akasema kuwa kwa sababu mjamzito aliingia kwenye basi la usiku kinyume cha sheria, safari hiyo imegeuka kuwa barabara ya kuelekea kuzimu. Ili kuishi, walipaswa kumtambua mjamzito aliyebaki na kumtupa nje. Mama mkwe na mwanamke walidai tayari wametupa wajawazito wawili na hakuna mwingine aliyebaki. Lakini dereva hakukubali. Alisema kama hakuna wajawazito, kile kiovi kingekuwa kimeshashuka tayari, maana yake bado wapo. Abiria wakaanza kumshuku mwanamke mmoja, naye akasema mjamzito ni mama mkwe wake. Mwishowe walifichuana na kubainika kuwa wote wawili, mama mkwe na mkwe, walikuwa wajawazito. Mama mkwe alikuwa na mpango wa kujifungua kisha ampe mtoto mkwe wake na kujifanya wamezaa mapacha. Mwanamume alipogundua ukweli huu alishtuka sana, kwa sababu wote walikuwa wanawake wa karibu waliomficha siri. Wakati huo kiovi cheusi kilizidi kujaa. Ili kujiokoa, mwanamume akaamua kuwatoka wote wawili nje ya basi. Walianza kumsihi kwa huruma, lakini bado alisisitiza kuwatoa. Ghafla kijana mmoja na mzee wakaingilia kati kumzuia. Ndipo ukweli mwingine ukafichuka. Mtoto wa tumboni mwa mke wake alikuwa wa yule kijana na mtoto wa mama yake alikuwa wa yule mzee. Ilikuwa tayari imechelewa. Ili kulinda watoto wao, mama mkwe na mkwe wakaungana, wakawachochea wale wanaume wawili kumpinga yule mwanamume na hatimaye wakamuua. Dereva mwanamke akapiga makofi akisema hakutarajia kuwa kwa ajili ya kuishi mke anaweza kumuua mumewe na mama kumuua mwanaye. Baadaye ikagundulika kuwa mzimu wa mwanamke mwekundu alikuwa ni mtu wa kujificha tu na yote yalikuwa ni udhanifiku. Dereva alikuwa ametumia mbinu za kuwafanya waone vitu visivyokuwepo kama kiovi na sauti za kutisha ili kuwachanganya. Kwa hofu walifanya uhalifu mkubwa bila kutambua. Watu walishangaa sana hadi dereva alipofichua ukweli wote. Hapa ni mwisho.